Sio kama nakuvuta. Yaani ni afu anayevutwa lazima atoke moshi. Angalia nani yule mjomba wako mwingine nani yule alikuwaga? Sonic. Unaona akivuta vitu vyake, akivuta moshi unatoka. Hayo nimekuvuta. Mimi nimekuleta kwa nani tuongee. Afu pale ile sio sehemu ya kukuvuta kistaarabu. Inakuvuta hivi tuongee kwanza. Tuishie hapo family life. Tuanze. Mada inazungumza hivi. Mjomba, kwa nini mimi uninyime mgao?
Kwani anko unazungumzia mgao gani hapa?
Mgao? Nani kaongea mambo ya mgao? Mimi ndo nilikuwa nazungumzia mgao. Yaani mgao wa ndoa, wewe si umeolewa? Huyo aloleta posa, pesa yangu mimi iko wapi? Kwa sababu mimi ni mjomba. Na mjomba siku zote mjomba ni mama. Sasa kama mjomba ni mimi au mjomba ni nani?
Ni mama ndio.
Sasa kwa nini kama ni mama au kwa sababu sijawahi kukunyonyesha? Urahisi sina cha kukunyonyesha? Mpaka nikupe unyonye ndio ujue kwamba okay huyu mama mjomba wangu.
Sasa subiri nikuweke sawa. Mimi hiyo ndoa sijaolewa, nimegoma.
Umegoma ndoa? Anko, kwa nini ugome ndoa? Hivi hujui ukigoma ndoa mimi nakosa riziki. Mimi napata wapi hela kupiga vitu, vyombo, mali ghafi, mali kauli, mali asili, mali sijui nini. Mjomba, hebu acha bwana masiara yako, mimi natakiwa nipate kipato. Mjomba wangu, au kwa sababu mpaka labda niongee ndani ya jani hivi, labda kwa sababu unanionea aibu. Haya, niambie mgao lini?
Kwa hiyo mwanangu, makofi yote niliyokula siambulia hata hela.
Hela?
Milioni 1 yangu.
Hela yako iko pale pale. Kwa hiyo cha kufanya wewe, hawezi akakudhulumu, wewe mtafute, atakupa.
Usiseme iko pale pale. Sijapewa hela yangu hadi leo. Kwa hiyo tunafanyaje?
Wewe nenda maskani kwake pale, utamkuta, utamwambia, atakupa hela yako.
Kwa hiyo wewe yale mabanzi yote niliyopata wewe umeridhika, si ndio?
Yaani wewe sijui mgumu kuelewa. Umenifuata mimi na mimi nimekuelekeza kwamba mfuate maskani kwake. Utamkuta, atakupa hela yako, hawezi kukudhulumu. Shida iko wapi sasa?
Okay, anyway. Twende basi unisindikize bwana.
Mimi huko siwezi kwenda.
Sasa huwezi kwenda vipi?
Yaani na mambo yangu kibao.
Ako mgao vipi? Mgao wangu anko.
Ngoja nikwambie anko. Mimi ndoa nimekataa kwa sababu baba amenitafutia mchumba wake huko, ndo anataka mimi aje anioe, wakati mimi nina mchumba wangu tena nampenda, tunapendana. Yaani ndio hivyo, nimekataa kwa sababu hiyo.
Kumbe huyu babako naye mshenzi. Au babako, hai babako yani yule bwana. Sasa sikia. Kama babako ndo anasababisha huu ujinga mimi nisipate riziki. Unajua sisi tunawazaa nyinyi ili sisi tuje tupate kipato ambacho kipato hicho kitatusaidia sisi kuendesha manyumba, kujenga magari. Afu na mimi anko wako nipate walau hata kitu nipige tungi kwanza, maisha yangu yakae vizuri. Sasa babako, okay, ngoja nitaenda kuongea na babako mpaka akubali. Na akikataa kikweli, by the way, babako akikataa usiolewe, mimi namchoma hata kisu cha mkunjo kule na deki. Twende. Umesema una bwana wako?
Ndio.
Unapendana?
Ndio.
Anakupenda, unampenda?
Ndio, na anataka kunioa.
Twende ukanionyeshe huyo huyo. Twende, mimi nipate, mimi point yangu riziki.
Kwa hiyo utaongea naye baba?
Mimi nitaongea naye, twende.
Haya, twende.
Sasa uendi vipi?
Maskani kwake unapajua wewe, nenda. Mimi siwezi kwenda huko na mambo yangu mengi.
Wewe si ulitaka 300,000 wewe?
300,000? Mimi nilikuwa nakutania tu, siwezi kutaka 300,000.
Unanitania?
Yes. Nitaki 300,000 ya nini?
Kwa hiyo hata milioni yangu moja umenitania.
Milioni 1 ipo. Ila mimi 300,000 yangu nikutania tu pale. Wewe ongeza kunipa 300,000 wewe.
Ukija tena unipe dili zako za aina hii, sitakukubalia tena. Utafanya mwenyewe kwa sababu unazingua. Tena umezingua pakubwa mno.
Haina shida.
Wewe ni mgumu kuelewa bwana, wewe nenda kijiweni kwake utamkuta huko. Sasa unanilaumu mimi nini?
Au sio?
Nenda bwana.
Fresh, haina shida.
Nini? Ah, anko huku bana.
Huku.
Huku huyo hapa. Subiri kwanza. Subiri kwanza anko, simama hapo hapo. Sawa?
Angalia tumejichanganya njia. Hapa tunakabwa. Hapa si umesema tunaenda kwa mpenzi wangu?
Ndio.
Ndio tuwai sasa hapa mpaka majeraha tukute.
Amna, sasa tushafika. Ha, baby, afadhali hata tumekutana kwa sababu nilikuwa nakuja huko huko nyumbani kwako.
Unajua hivi nilikuwa nakuja mtaani kwenu. Vipi kwani?
Ah. Anko, huyu hapa ndo mpenzi wangu. Tumetoka huko nikakwambia nakupeleka kwa mpenzi wangu yule tunaopendana. Mpenzi wangu mwenyewe ndo huyu.
Kumbe ndo huyu babako aliyomkataa?
Sio huyu.
Oa, mbona sielewi? Oa nani huyo kwani?
Ah, baby, huyu hapa ni mjomba wangu kabisa.
Heshima yako.
Asante, nimepokea. Dakika moja niongee kwanza na mwanangu. Dakika moja. Njoo uko na anko tuongee.
Aya, subiri nionyeshe.
Dakika moja, sifuri. Anko. Kwani anko wewe gani? Mimi anko mimi na yeye hatujawahi hata siku moja kupinga nini mambo yale ya kudanganyana. Hatujawahi.
Ni kweli kabisa.
Sasa tabia uongo umeanza lini?
Ah, kwani kitu gani ambacho nimekudanganya hapo anko?
Hebu niambie ukweli, huyu jambazi ni nani?
Kumbe shangazi malaya eh? Yaani mimi nilikuwa nakutegemea kwenye mambo yangu, lakini siku hizi umekuwa malaya. Una shida gani? Eh? Yaani nilikuwa nakutegemea mganga, mganga, mganga. Mganga gani wewe? Mkoba unauharibu. Na babu zetu wamesema hivi, hii sharti usifanye umalaya. Lakini shangazi wewe unaendekeza umalaya. Na ndio maana mimi mambo yangu hayanyooki.
Unajua hata kama wewe ni mtoto wa ndugu yangu naweza nikaamua nisikusaidie kabisa. Yaani mimi kukusaidia tena ndio umeanza kuniona mimi mjinga. Ndio umeanza kunidharau na kuniita mimi malaya. Badili ufanye kazi kazi kuhangaika na wamama ambao wanakuzidi umri.
Nini? Unaongea nini wewe? Huu mkoba ni wa kwetu, ni mali yetu. Nifanyie vile ambavyo mimi nataka, lakini unachojali ni umalaya. Eh? Mimi mambo yangu hayanyooki. Nafumaniwa mimi. Eh? Nafumaniwa mimi humo kwenye majani. Mimi sasa hivi nikitongoza mademu sipati. Yote kwa sababu yako wewe shangazi. Kwa sababu ya umalaya wako.
Hata kama wewe ni mtoto wa ndugu yangu, hata kama ninakusaidia, sio kwamba uende kutembea na wamama ambao wanakuzidi umri. Unaendekeza umalaya kuliko kufanya kazi. Kwa nini usitafute hata boda boda uendeshe wewe mtoto wa kakaangu? Mbona kakaangu kasaa hasara tupu? Kukusaidia kwangu naona nitaenda kuacha kabisa kama utaendeleza hizi tabia za kunitukana mimi. Tena ukiniona nione kama umeona kituo cha polisi. Kwa hiyo
Nenda. Nenda. Mimi mambo yangu hayaendi kwa sababu yako. Nenda. Sitaki tena uniague. Sitaki tena.
Nataka uniambie ukweli. Tena uongee kwa utaratibu, sauti ya chini. Usipayuke kama hivyo, unanisikia? Hebu niambie ukweli. Tena unyoshe maelezo, usiniletee pombe zako nini na kuwasha mavibao. Ah, niambie ukweli. Huyu katili ni nani?
Sasa mjomba, mimi ninavyokuelewesha haunielewi. Yaani baba amenitafutia mwanaume mwingine.
Ndio huyu. Na mimi niko sambamba naye. Yaani kama kweli huyu ndo babako hamtaki, mimi simtaki.
Sio huyu ambaye baba hamtaki, huyu ndo ambaye sisi tunapendana.
Babake. Maana hata kwa mganga akienda, mganga hawezi kukubali kuongea na mtu kama huyu, kumpa dawa eti ya kuja kukuloga wewe umpende. Naamini hicho kitu hakiwezekani. Mganga mwenyewe akiingia anamuogopa. Yaani katika hili swala naona yaani kabisa wewe unaenda kuniingia maungoni. Nino usiniletee pombe zako Nino.
Nini mimi mwenyewe kichwa changu kishavuruga. Alafu usinitishie yule muuni. Mimi mwenyewe kabla sijazaliwa nilikuwa muuni kuliko hata yule. Alafu yule tunanili yule afeki. Haya sikia. Nafumba macho. Nikifumbua sasa kukuta miguu yako imesimama hapa. Naomba uondoke. Wewe nyumbani na nikukute kwenye kikao tayari katikati mmeshaanza nikukute mimi kikao. Nafumba macho. Nikihesabu mpaka 6 sikutaki kukukuta.
Lakini anko,
Wewe nimefumbua bado upo. Nitakupiga wewe. Au mpaka nikuchome kisu cha mkunjo kama haya nakuhesabia 1 2 kumbe bado upo. Beberu wa kisasa wewe. Umepotea kweli, kumbe muoga. Anko. Njoo. Njoo baharia. Njoo sijui nani mnaitana wenyewe huko. Vipi anko? Wewe ndio utaiheshimisha nyumba yetu. Mimi mwenyewe nilikuwa nafikiria katika nyumba yetu kiingie kiumbe cha ajabu hivyo hivyo kama wewe. Yaani wewe pale nyumbani hatutaweza kuonewa tena. Anko wangu yule ni mwanangu, wewe ushampata. Safi, yaani wewe yule pale wako, tamba naye kokote, tamba naye, ishi naye, hakuna kigagula kinaweza kikafika eti kikachukua yule pale. Babake nimwambie hivi, huyu mtoto wetu ana mpenzi wake. Na nimekuona hivi jabali. Anko, karibu kwenye familia. Safi, anko uje, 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 uje kwenye familia utuue. Nyumba yetu inaenda kupokea kiumbe cha ovyo. Jamani, hii dunia hii. Sikufuru bado nina kizazi mimi. Yaani hii nyumba, yaani anaweza akaja huyu afu mimi nikahama, nikarudi huko nilipotoka. Siwezi nikakaa na muuaji ndani ya nyumba. Mtu ukimwangalia hivi sura, yaani paka kama ulikula chakula chote kinaisha tumboni. Hapa hajakupiga hapo. Yaani kama wote tunavuta bangi.
Ehe, naona leo mtaa wetu una neema yako.
Anti, niache.
Ehe.
Yaani anti, subiri nikuelezee. Yaani nisikilize kwa makini. Mamangu mie ana kimwanaume wabongo wanaita kibenteni, kakiweka ndani mwezio. Anakifanyia kila kitu. Yaani anakipa kila kitu. Yaani huko mtaani anavyozungumziwa mamangu. Yaani mimi sura yangu nashindwa niiweke wapi.
Mungu wangu. Huyu wifi yangu kapatwa na nini tena? Eh? Ujana wake wote hakuona, sasa hivi utu uzima huu kwenda katafuta boyfriend jamani.
Anti, mimi sijui na sitaki kujua, lakini mama ananitia aibu, aibu vibaya mno. Nimeondoka nimeenda kumweleza, kumwambia mama, unachokifanya sio kizuri. Alichonijibu eti raha nataka nimpe mie, hizo raha anazojisikia nataka mimi nimpe?
Eh?
Kama akishindwa kuwa na yule afu anachoniambia sasa, yule kijana ana kadi yake ya kliniki. Yaani ninaomba anti yangu nisaidie kwenye hili. Yaani sijui nifanyaje na nisijui nianzie wapi. Ndio maana imebidi nikutane na wewe nikuelezee anti. Sijui tunafanyaje.
Mbona wifi yangu kaisha? Kwa staili hiyo kile gorofa sikitapotea hivi hivi. Sasa sikiliza. Mimi najua yule nikienda kuongea naye mimi kama mimi hawezi kunisikiliza. Kama unavyojua mtu akishaingia kwenye yale mambo huwezi hata kumshauri chochote. Ila kiboko yake ninajua mume wangu. Yaani mume wangu nikimfikishia hilo jambo, Mkojani huyo dakika mbili tu yuko nyumbani pale. Na hicho kibenteni habari yake anayo.
Bro, ujumbe wako nimeupata. Kwa nimekuja kuchukua mzigo wangu.
Mzigo gani?
Pesa yangu
Ipi?
ipi tena bro? 1,000,000.
Nyosha maelezo, milioni 1 ipi? Yaani kwa biashara gani tulioifanya mimi na wewe? Maana sikumbuki kama kuna biashara yote tuliifanya. Milioni ipi?
Bro, mbona kama unajitoa ufahamu? Ina maana leo hiyo unifahamu mimi?
Wewe ni nani kwani? Na umetokea wapi?
Mimi ni nani tena? Bro, acha kujitoa ufahamu basi.
Wewe sikiliza, nitakuharibia. Nyosha maelezo. Wewe ni nani? Mbona kona kibao beach boy? Au unasemaje?
Nimefata milioni 1 yangu.
Ipi?
Kwani wewe ulinipa kazi gani mimi?
Ah. Hapo nimekumbuka. Kumbe ndo wewe yule mshenga.
Ndio mimi hapa sasa.
Kwa nataka milioni kwa kazi gani ulioifanya? Maana kazi tulioienda tumeifeli.
Bro, sikia nikwambie. Haijalishi wewe umepata mke au hujapata, lakini mimi kazi nimeifanyaje? Nimeifanya. Si tumekubaliana utanipa milioni 1? Kwa hiyo kusema umepata mke au hujapata, mimi hayanihusu.
Njoo nikwambie. Njoo.
Wanamwita Daddy, wanamwita Popa, toto wa Ubungo kaingia mtaani sasa. Hey! Hey! Chokoza uone kazi, anagamoya kwenye mbili, kamaliza watu wazimika, anawasha kama jua jioni. Huyo ndo Popa, wengine fotokopi, sauti ya mama ila sura ndo ya baba.